من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجاهلين وكيد الحاسبين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa yetu ya leo ambayo ni darsa ya wajue Ahlul Bait alayhimussalam. Leo nimechagua aya moja katika miongoni mwa aya nyingi zinazowazungumza Ahlul Bait alayhimussalam. Nimechagua aya katika Suratul Ahzab aya ya 33. Ndio mwanzo wa darsa yetu ya wajue Ahlul Bait. Tutaanza kuwazungumza Ahlul Bait kupitia aya hii niliyoichagua ya mwanzo kabla ya kufika katika aya nyingine, nayo ni aya inayopatikana katika Suratul Ahzab aya ya 33. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema innama. Wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanasema innama ni adatul hasr, yani kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni maneno ambayo yanatakiwa yawe ni maneno ambayo yanatakiwa katika bracket, ni maneno ambayo yanayokuja baada ya innama, maneno yale yanatakiwa yawe katika bracket, yani kuhusu hao tu watakaozungumzwa hapo, hao watakaokuwa ndani ya mabano hayo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema innama, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, anataka kukukingeni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukingeni na machafu. Ahlal baiti, watu wa nyumba, wayutahhirakum tathira, na anakutakaseni kukutakaseni kweli kweli. Sasa hawa watu wa nyumba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni hawa tu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalinda kutokana na machafu na kisha huwatakasa kuwatakaswa haswa, anawatakasa kweli kweli. Hawa Ahlul Bait wa kusudi wao katika aya hii ni wakina nani? Kwa sababu darasa letu ni wajue Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya 33 asema pana Ahlul Baiti, pana Ahlul Baiti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakinga na machafu, amewatakasa na machafu na amewatakasa kweli kweli.
Kisha akawafanya wale wamekuwa watukufu. Sasa ni wakina nani hao Ahlul Bait waliotaharishwa na Mwenyezi Mungu kutokana na machafu na kisha wakatakaswa kweli kweli? Hao Ahlul Bait ni wakina nani? Ni nani wakusudi wao katika hii aya ya 33 katika Surat Al-Ahzab? Ndugu zangu, katika hadithi nyingi zikifasiri ni wakina nani, nitataja hadithi ya kwanza ikitufundisha aya hii au kutufafanulia au kututajia kwamba wakusudi wao Ahlul Bait katika aya hii ni wakina nani. Katika kitabu Al-Mustadrak ya Al-Mustadrak Al-Hakim juzuu ya 3 ukurasa wa 147 mpaka ukurasa wa 148. Katika hadithi anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ud'u li, ud'u li, niitie, niitieni, niitieni. Maneno ya Mtume anasema ud'u li, ud'u li, niitieni, niitieni. Takulu Sofia, kisha Sofia akasema, man, uitiwe nani wewe Mtume? Wataka uitiwe nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ahlu baiti, niitie watu wa nyumba yangu. Anamwambia Sofia, niitie watu wa nyumba yangu. Haya, watu wa nyumba yako wapi? Tukuitie hao watu wa nyumba yako, ewe Mtume, watu wa nyumba yako wapi? Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Aliyan, niitieni Ali, wal Hasana, niitieni na Hasani, wal Husaina, niitieni na Husaini. Kisha akasema, Allahumma haulai ali, ewe Mwenyezi Mungu, hawa ndiyo ahlu baiti wangu, fasalli ala Muhammad wa ali Muhammad, basi Mwenyezi Mungu waombe, una kama ambavyo unamuombea Mtume Muhammad, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu. Kama ambavyo twamswalia Mtume, anasema Bwana Mtume, ewe Mwenyezi Mungu, kama ambavyo uniombea mimi, basi waombee na nani? Na ali zangu, ambao ni wakina nani? Ni watu wa nyumbani mwake. Watu wa nyumba yake ni wakina nani? Akawataja kwa majina kwamba ni Ali na Fatima na Hasan na Hussein. Kisha anasema, kisha ndipo Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya akasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hiyo ikithibitisha kwamba wakusudi wao katika Ahlul Baiti katika Suratul Ahzab aya 33 ni hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema niitiwe watu wa nyumbani kwangu, kisha akawa ni wapi, akawataja majina mmoja mmoja. Hii ni hadithi ya kwanza. Lakini hadithi nyingine ni ya Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema daa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Hasanan wa Husainan wa Fatima, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemuita Hasan, kisha na akamuita Husaini na akamuita Fatima, fa ajlasahum baina yadayhi, kisha Bwana Mtume akawaweka mbele, akamwita Hasan akamweka mbele yake, akamwita Husain akamweka mbele yake, akamwita Bibi Fatima na akamweka mbele yake. Kisha wadaa Aliyan, kisha akamwita Ali ibn Abi Talib, fa ajlasahu khalfa, na hapa pana hikma, kisha akamweka nyuma ya mgongo wake.
Alipokuja Hasan akamweka wapi? Mbele. Alipokuja Hussein akamweka wapi? Akamweka mbele. Alipokuja Bi Fatima akamweka wapi? Akamweka mbele. Kisha alipomwita Ali akamweka Ali nyuma ya nini? Ya mgongo wake. Hapa kidogo nafanya taaliki ndogo. Katika kitabu ya Nabi'ul Mawadda, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabiyyin fi sulbi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya kila kizazi cha mtume huendelea na yule mtume mwenyewe kuzaa watoto wa kiume. Yaani kila kizazi cha mtume huendelea kupitia yule mtume mwenyewe kuzaa watoto wa nini? Wa kiume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa na watoto wa kiume, watoto wake walifariki, hakuwa na watoto wa kiume. Sasa katika maneno hayo Bwana Mtume akasema wajaala dhurriyati, kisha Mwenyezi Mungu amefanya kizazi changu fi sulbi Ali, kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Ndipo alipomwita Ali fa ajlasahu khalfa, akamweka nyuma mgongo wake. Maana yake hawa waliokuwa mbele, kama katika baadhi ya hadithi Bwana Mtume anasemaje? Al-Hasan wal Husain ibnaya, kwamba Hasan na Husain ni nani? Ni wanangu. Ameweka mbali ni wanake, ameweka mbele ni watoto wake. Kama ambavyo akamweka Ali mbele, amemweka Bi Fatima mbele kwa kuwa ni binti yake, lakini Ali akamweka wapi? Akamweka nyuma. Kwa hiyo wajaala dhurriyati fi sulbi Ali, amefanya kizazi changu kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali. Kwa hiyo watoka mgongo wangu waenda mgongo wa Ali, mgongo wa Ali ndio watoka kizazi cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio pana Hasan, pana Husaini. Sasa katika hii hadithi akasema fa ajlasahu khalfa, akamweka Ali bin Abi Talib nyuma yake. Fatajallala huwa, kisha Bwana Mtume akajifunika yeye na kitambaa, wahum, na akawafunika na wao bilkisaa, kwa kitambaa cheusi. Kisha Mtume baada ya kuweka hawa mbele akamweka na Ali nyuma, kisha Bwana Mtume akajifunika yeye akawafunika na wao kwa kitambaa cheusi. Alipowafunika, thumma qal, kisha Bwana Mtume akasema haulai ahlu baiti, hawa ni watu wa nyumba yangu mimi. Faadhhiba anhum rijsa, ewe Mwenyezi Mungu watakase, ewe Mwenyezi Mungu wakinge na machafu, watahiruhum tathira, na uwatakase kweli kweli. Mtume anamwomba nani? Anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia hawa ni nyumba yangu, hiki ni kizazi changu, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba uwakinge na machafu, lakini ewe Mwenyezi Mungu na kuomba uwatakase kweli kweli. Wanasema ndipo ikateremka aya katika Suratul Ahzab aya 33, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Hadithi hii inapatikana katika kitabu Jami'ul Bayani na katika Tafsirul Qur'an al-Azim na vile vile katika Sahihu Tirmidhi juzu ya 5 ukurasa wa 31. Hadithi hii kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ahlul baiti wakusudi wao katika Suratul Ahzab aya 33 ni Ali, Hasan, Hussein na Fatima, akiwepo na Mtume ni watano. Ummu Salama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowaita wale wote, akimuita Hasan, akamuita na Hussein, akamuita na Bibi Fatima, wakawa wamekaa mbele yake. Kisha Ali akakaa nyuma yake. Kisha fatajalla lahu, akajifunika yeye wa hum, na wao katika kile kitambaa. Ummu Salama aliposikia Bwana Mtume anaomba dua, anasema Allahumma haulai ahli ahlu baiti, ewe Mwenyezi Mungu hawa ni watu wa nyumba yangu, adhhibu anhum rijsa, wakiwaondoa wakinge na machafu, watahiruhum tatahira, na uwatakase. Ummu Salama kwa kuwa ni mke wa Mtume alikuwepo, Ummu Salama akasema fa ana ma'ahum ya nabii Allah, je, na mimi si ni miongoni mwao ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Ummu Salama Mke wa Mtume, tukio la tokea katika nyumba yake, ambayo yeye ndo anasema Bwana Mtume amewaita hao akawaeka mbele, kisha akamwambia Ali, akamweka Ali nyuma, kisha akajifunika yeye na wao, kisha akasema, e Mwenyezi Mungu, hawa ni watu wa nyumba yangu, e Mwenyezi Mungu wakinge na machafu na utaharishi, uwatakase kweli kweli. Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na mimi sio miongoni mwao, mbona mimi hunifuniki? Mbona mimi siingii kwenye hicho kitambaa? Mbona kwenye hicho kitambaa uko wewe Mtume, yuko na Hasan, yuko na Hussein, yuko na Bibi Fatima, yuko na Ali, lakini mimi mkeo umeniacha nje ya kitambaa. Kisha waomba kwamba hao uliokuwa nao Mwenyezi Mungu awakinge na machafu na awatakase kweli kweli. Sasa mke wa Bwana Mtume anasema, na mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sio miongoni mwao. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, anti ala makanik, akamwambia wewe baki sehemu yako hiyo hiyo, wewe ni mke wa Mtume, utaendelea kuwa mke wa Mtume. Wa anti ala khairin, na kwa kuwa ni mke wa Mtume bado uko katika kheri. Lakini hajamwambia aingie katika nini, katika kile kitambaa. Kwa maana ya kwamba akimwambia Ummu Salama, wewe sio katika wale wakusudi wao au wakusudi wao katika Suratul Ahzab aya 33, wakusudi wa hawa na sao waliofunikwa na kile kitambaa cheusi. Maneno hayo katika katizame katika tafsiri Durrul Manthur juzuu ya 5 ukurasa wa 377, lakini vile vile Sahihu Tirmidhi juzuu ya 5 na ukurasa wa 31. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemzuia Ummu Salama kuingia katika wale waliofunikwa na kitambaa kile ambao ni Ahlul Baiti wa kusudi wao katika Suratul Ahzab. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuondosha mashaka umma wake, kwa kuondosha mashaka umma wake, Bwana Mtume hakukomea hapo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafundisha vizuri na akafundisha sawa sawa, kama katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka wazi zaidi, akasema nazalat hadhihi alaya fi khamsa, aya hii katika Suratul Ahzab imeteremka ikiwa uswa tano tu. Ni Mtume mwenyewe anasema, Mtume mwenyewe anasema msiniongeze, msitafute wakusudiwa wengine. Bwana Mtume anasema nazalat hadhihi alaya, aya hii imeteremka fi khamsa, kuwahusu watu watano. Fiya, imeteremka kunihusu mimi Mtume, wa fi Ali, imeteremka kumuhusu Ali, wa Hasani, imeteremka kumuhusu Hasan, wa Husaini, imeteremka kumuhusu Husain, wa Fatima, na imeteremka kumuhusu Bibi Fatima, na sio wengine. Kwa hiyo waliokingwa na machafu ambao hawafikiwi na machafu, na kisha waliotakaswa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakusudi wao katika Suratul Ahzab ni hawa watano. Bwana Mtume anasema nikiwa mimi mwenyewe, kisha Ali, kisha Hasan, kisha Hussein, kisha Bibi Fatima. Maneno haya au hadithi hii unaipata katika Jami'ul Bayani na kitabu kingine Al-Kashfu wal Bayanu, na kitabu kingine Dhakhairul Uqba juzuu ya ukurasa wa 24, na Tafsirul Qur'an al-Azim juzuu ya 3 ukurasa wa 485, kwamba Bwana Mtume anasema aya hii katika Suratul Ahzab aya 33 imeshuka kunihusu mimi Mtume, ikimuhusu na Ali, ikimuhusu na Hasan, ikimuhusu na Hussein, ikimuhusu na Bibi Fatima. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuitambulisha aya tu ikiwahusu watano peke yake, bali Bwana Mtume akapractice, akaitendea ile aya kwa matendo.
Na kama tunavyoelewa wengi, sio wote, watu wengine hufahamu kwa maneno tu, yani akisema maneno kisha watu wakafahamu. Kuna wengine hawafahamu kwa maneno mpaka waone kwa vitendo. Na kwa kuwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa ni watu kama sisi, na wao walikuwa wamegawanyika vile vile. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili waelewe kwamba wakusudi wao katika Suratul Ahzab aya 35 ni wale watano, Bwana Mtume hakustopu kwa kuwataja majina yao, kisha Bwana Mtume hakustopu tu kwa kusema aya ya wahusu watano, bali Bwana Mtume aka practice, akafanya kwa vitendo. Kitu gani alichokifanya kwa vitendo? Ukitizama katika hadithi inayopokewa an Abi Barza anasema sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam sab'ata ashara shahra, nimeswali na Bwana Mtume miezi 17. Tizama, atoa ushuhuda kwamba Bwana Mtume akiwafundisha ahlul baiti wa kina nani wakusudi wao katika Suratul Ahzab kwa kupractice. Sahaba huyu anasema sallaitu ma'a rasulillah, nimeswali na Bwana Mtume 17 shahran, miezi 17. Fa idha kharaja min baitihi, Mtume anapotoka nyumbani kwake, ata baba Fatima, huelekea mlango wa Bibi Fatima. Akitoka tu nyumbani kwake, Bwana Mtume akitoka nyumbani kwake, nyumba anayoielekea anaelekea nyumba ya Bibi Fatima. Faqal, kisha akifika katika nyumba ya Bibi Fatima anasema assalamu alaikum, anawasalimia katika nyumba ile ya Bibi Fatima, kisha huisoma na aya, kisha anasoma innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Ni nini maana yake? Bwana Mtume ana practice kwamba nimetoka na nyinyi masahaba, mmeniona naelekea nyumba ya Bibi Fatima, kisha mimi huwasalimia wale watu wanaoishi katika nyumba ile, kisha huwasomea aya 33 katika Suratul Ahzab, nikiwafundisha masahaba zangu kwamba hawa ndio wahusika wa kusudi wao katika aya hii, waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waliokingwa na machafu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi hii kwanza inapatikana katika kitabu Majma'u Zawaid juzuu ya 9 ukurasa wa 169, babu fadl ahli albayt, mlango wa fadhila za ahlul bait. Lakini hadithi nyingine imetoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema shahadtu Rasulallahi, nimemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemshuhudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam 9 ashhur, miezi 9, kwa maana ya kwamba mwaka mmoja kasoro miezi 3. Ushuhuda wa Ibn Abbas anasema nimemshuhudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa miezi 9, mwaka kasoro miezi 3. Yaati kulla yaumin, anaenda kila siku kwenye mlango wa Ali bin Abi Talib inda wakti kulli sala, katika nyakati za kila swala. Swala ya alfajiri, Ibn Abbas anasema swala ya alfajiri Mtume anaamka anaenda katika mlango wa Ali. Swala ya dhuhuri huamka anaenda mlango wa Ali. Swala ya alasiri anaenda mlango wa Ali. Swala ya magharibi anaenda mlango wa Ali. Swala wa muda wa swala ya Isha anaenda mlango wa nani? Mlango wa Ali bin Abi Talib. Kisha akifika kule fayaqul, kisha bwana Mtume akifika kila nyakati zote hizo za swala, akifika kwenye mlango wa Ali bin Abi Talib anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ahlul baiti. Anawasalimia, anawaambia ninakutoleeni salamu enyi watu wa nyumba. Kisha watu wa nyumba Anaifuatisha aya, anasoma innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira. Wanasema Bwana Mtume akienda katika nyakati zote za swala, kwa maana kwa siku akienda mara tano. Yupo na nani? Yupo na masahaba zake, anatoka na masahaba zake kila nyakati, kila muda wa sala akienda katika nyumba ya Ali, kwa maana ya kwamba akipractice kwamba Ahlul Baiti wakusudi wao katika Suratul Ahzab aya 33, na kufundisheni kwa vitendo ni nyumba gani katika nyumba za Waislamu wote. Kisha Bwana Mtume kutoka na masahaba zake akaenda katika mlango wa Ali. Kwa mujibu wa maneno Ibn Abbas anasema nilimshuhudia Bwana Mtume akipractice hivyo kwa muda wa mwaka mmoja kasoro miezi mitatu. Ina maana kwa mwaka mmoja kasoro miezi mitatu masahaba wameshaelewa kwamba Ahlul Baiti ni nyumba gani. Sahaba mwingine ni Malik bin Anas, anasema inna Rasulallah, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza hadithi hii niliyoitaja inapatikana katika Durrul Manthur, katika tafsiri al-Quran Durrul Manthur juzu ya 5 ukurasa wa 378. Lakini hadithi nyingine anasema inna Rasulallah, hakika Bwana Mtume kana yamurru bibabi Fatima, alikuwa anapita mlangoni kwa Bibi Fatima sitata ashhur, kwa muda wa miezi 6. Hii riwaya nyingine ya Malik bin Anas, yeye anasema Bwana Mtume kwa muda wa miezi 6 ilikuwa akitoka akipita mlangoni mwa Bibi Fatima, kullama kharaja ila salati alfajri, kila anapotoka kuielekea sala ya asubuhi. Kwa hiyo akitoka katika sala ya asubuhi ni hupita nyumba ya Bibi Fatima kwanza. Anapofika katika nyumba ya Bibi Fatima anasema as-sala, anawaamsha ile nyumba ya Bibi Fatima, jamani, swala ya ahlal baiti, enyi watu wa nyumba. Kisha watu wa nyumba gani? Kwa kuwa yuko na masahaba zake, uisoma aya katika Suratul Ahzab aya 33, kisha akisema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Akisoma aya hiyo katika Suratul Ahzab akithibitisha hawa ndio wakusudi wao katika Suratul Ahzab. Hadithi hii inapatikana katika kitabu Sahihu Tirmidhi juzu ya 5 ukurasa wa 328, lakini vile vile katika kitabu Musnad Ahmad juzu ya 2 ukurasa wa 209 hadithi namba 13728. Katika kitabu vile vile Al-Mustadrak, Mustadrak al-Hakim juzu ya 3 ukurasa wa 158. Lakini katika kitabu Usudul Ghaba katika juzu ya 5 ukurasa wa 521 na hadithi na katika kitabu vingine Jami'ul Bayan juzu ya 10, Tafsirul Qur'an al-Azim juzu ya 3 ukurasa wa 1480 wakitafsiri Suratul Ahzab, lakini Durrul Manthur juzu ya 5 ukurasa wa 378. Hao ni Ahlul Bait. Katika Suratul Ahzab wakusudi wao katika Ahlul Bait ni hawa ambao wametajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa majina, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapractice nyumba ya Bibi Fatima kuwafundisha masahaba zake kwamba ndio nyumba ikusudiwao katika Suratul Ahzab aya ya 33. Lakini ndugu zangu, kama mnavyojua, palipo na uhalisia hapakosi makapi. Palipo na uhalisia hapakosi makapi. Bwana Mtume pamoja na maelezo yote haya tuliyoyatoa, akitafsiri, akitufundisha Ahlul Baiti wa kusudi wao katika Suratul Ahzab aya 33 ni hao tuliowataja. Kama palivyo na mazuri pia pakosekana na makapi, pana na makapi. Miongoni mwa makapi pana riwaya nyingi, na mimi kwa leo nitataja riwaya nyingi. Pana riwaya ya Ikrama na Muqatil, pana na riwaya nyingine imetajwa kuwa riwaya ya Ibn Abbas, pana na riwaya nyingine imetoka kwa Wakia, Pana na riwaya nyingine imetoka, yani riwaya zipo nyingi, pana riwaya nyingine ya Wathila ambazo waonyesha kwamba Ahlul Baiti sio hao. Pamoja na hadithi zote hizo, lakini bado wakaanusha kwamba Ahlul Baiti sio wao. Namtaja mmoja Ikrama. Ikrama, kisha tutamtaja na sifa zake. Ikrama huyu bwana alianzisha kampeni baada ya kufahamika Ahlul Bait ni wakina nani, na yeye alikuwa na chuki hasa na Ali bin Abi Talib, alikuwa na chuki na Ali bin Abi Talib. Sasa hawa ndio huitwa Ahlul Bait waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapana usharifu bila wao, hakuna usharifu bila wao, huwezi ukawa sharifu. Watukufu ni hawa katika uso wa ardhi. Sasa Ikrama yeye hakuvutika wale kuwa ndo wakusudi wao katika Suratul Ahzab aya 33, akaanzisha kampeni. Kampeni ya Ikrama ilikuwaje? Alikuwa akipita kila soko. Unajua maneno hata leo sasa hivi watu wana ugomvi watu wawili, wao wana ugomvi watu wawili, Muislamu na Mkristo, wao wana ugomvi. Kisha huyu Muislamu aseme huyu anamtukana Mtume, watu ugomvi wao, wana ugomvi wao binafsi ambao husiana na masuala ya dini. Kisha apige kelele huyu amtukana Mtume, utaona watu watakavyomiminika wakampiga yule bwana bila kujua kamtukana Mtume kweli au kumtukana Mtume kweli, pana ushahidi au hakuna, lakini watu wakaenda tu. Sasa na Ikrama naye alikuwa asema sio wote waisoma Qur'ani ile, sio wote wajua yale maneno, zile hadithi. Kwa uchache nitachuma watu wa kunisikiliza mimi sokoni. Ndo akaanzisha kampeni yake ya masokoni. Akifanyaje? Ikrama akawa akienda sokoni anawaambia, laisa billadhi tadhhabuna ilayhi, sio hilo mnalolifahamu, kwa sababu anajua watu ndo wanaofahamu, anajua watu wote ndo wanaofahamu kwamba Ahlul Baiti wakitaja ni Mtume mwenyewe, pana Ali, pana Fatima, pana Hasan, pana Hussein, mwatano, anajua hivyo. Sasa yeye akiwaambia kule masokoni, laisa billadhi tadhhabuna ilayhi, sio hivyo mnavyoelekea nyinyi, innama huwa nisau nabi, isipokuwa Ahlul Baiti wa kusudi wao wake za Mtume. Mmeelewa maana yake? Maana yake kwamba Bwana Mtume alipofundisha Ahlul Bait wa kina nani, umma na jamii ya Kiislamu iliwajua Ahlul Bait. Sasa kwa kuwa Ikrama hataki watu wafahamu vile, Ikrama akaanzisha kampeni kwamba sivyo mnavyofahamu nyinyi mlivyofahamishwa na mtume wenu. Ahlul Bait wa kusudi wao wake za Mtume. Kwa mujibu wa vitabu vya Ahlus Sunna, Ikrama nani? Ikrama kwa Ahlus Sunna ni mtu gani? Anachukuliwaje? Ukitizama katika vitabu, mimi nitataja kitabu kimoja hapa, Tahdhibu at-Tahdhib, juzu ya 7, ukurasa wa 267, ili ujue kwamba Ikrama ni mtu wa design gani. Sasa katika kitabu hiki hadithi imepokewa kutoka kwa an Yahya al-Buka. Huyu bwana anasema sami'tu ibn Umar, nimemsikia mtoto wa Umar, yaqul, anasema linafi, anasema kumwambia Nafi, anamwambia ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu ewe Nafi, waihaka ya Nafi, ole wako ewe Nafi, wala takdhib alayya, usinidanganye mimi, kama kadhaba Ikrama ala ibn Abbas, kama Ikrama anavyomdanganya nani? Ibn Abbas. Ikrama huyu alikuwa ni mtumwa wa Ibn Abbas, na Ibn Abbas sahaba wa Bwana Mtume huyu mpaka anakufa hakumwacha Ikrama huru. Ikrama bado alikuwa ni mtumwa wake. Sasa tizama, huyu Ibn Umar anamwambia Nafi, ewe Nafi, ole wako usije ukanidanganya mimi kama alivyozoea Ikrama kumdanganya Ibn Abbas.
Kwa hiyo yaliyo wazi kwamba Ikrama katika macho ya masahaba Bwana Mtume ilikuwa kujulikana ni mtu mrongo, ni mrongo. Katika maneno mengine ambayo apokea kutoka an Sa'id bin al-Musayyab, innahu kana yaqulu li ghulami, huyu bwana alikuwa anamwambia kijana wake akiitwa Burdu, anamwambiaje? Ya Burdu, ewe Burdu, la takdhib alayya, usinidanganye mimi, kama yukadhibu Ikrama ala ibn Abbasi, kama Ikrama anavyomdanganya nani? Ibn Abbasi. Kwa hiyo ikijulikana Ikrama kwamba ni mrongo mpaka akipigiwa mifano na nani? Na masahaba. Yani masahaba mpaka wakimpigia mfano kwamba wewe usimdanganye kama Ikrama anavyomdanganya Ibn Abbas. Katika maneno mengine Ahmad bin Hanbal anasema Ikrama muttarib alhadith. Lakini katika maneno mengine mengi ametaja sana Ikrama kwamba akijulikana mushtahar, anajulikana bilkidhib, kwa urongo. Sasa mtu huyu ndo anaenda kuambia watu, sio hivyo mnavyofahamu bwana, sivyo hivyo mlivyofundishwa na Mtume, sivyo hivyo mnavyoambiwa na Mtume. Wakusudiao Ahlul Bait bwana wake za Mtume. Vipi utachukua maneno yake? Masahaba wanakiri mpaka upigiwa mfano kwamba asili yake ni mtu mrongo. Hilo moja. Lakini pana bwana mwingine ambaye ameambatana naye ambaye akiitwa ni Muqatil. Huyu ameambatana na Ikrama. Kwa hiyo sahiba, wakati mwingine kila mtu huwa na sahiba wake, na sahiba wake alikuwa Muqatil. Sasa na huyu Muqatil naye ni Muqatil bin Suleiman, anaitwa Muqatil bin Suleiman. Huyu katika Kalimatul Bukhari fi tarjumatihi fi kitabi Tarikh al-Kubra, yeye ametaja maneno mafupi sana kumhusu Muqatil, wa ana aktafi bi, na mimi natosheka na maneno tu, sitaki zaidi. Yeye akasema la shay'un albatta, bwana huyu hafai kwa chochote. Kwa lugha nyingine, maana yake hafai hata kurumangia. Kwa hiyo sio wa kuchukuliwa maneno yake, maana yake hafai kabisa, wala kuna haja ya kumzungumza. Lakini huyo huyo Muqatil naye pia alikuwa na sahaba ya ana rafiki yake mwingine, alikuwa na jamaa yake mwingine ambao ametajwa pia katika kitabu Tahdhib at-Tahdhib juzu ya 10 ukurasa 280, anasema kana Jahamun, ambaye ni mtu huyo anaitwa Jahamun, wa Muqatil, na huyu Muqatil, indana fasiqaini fajiraini, walikuwa ni mafasiki na walikuwa waovu wawili. Sasa vipi unaweza kuchukua maneno ya muovu? Mtume usema hivi, kisha muovu asema hivi, kisha nao ukachukua kwa muovu. Mtume asema hivi, Ikrama asema hivi, kisha ukachukua kwa Ikrama. Hiyo ni moja ya zile zinazotajwa au makapi yanayotajwa kwamba Ahlul Bait sio wale waliofunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali pana na riwaya nyingine, na hii riwaya ni muhimu kuizingatia kwa sababu hadithi tulizozisoma hapa na riwaya za Ibn Abbas. Sasa mwingine atakwambia kama Ibn Abbas kasema Ahlul Bait ni Ali na Fatima na Hasan na Hussein na Mtume mwenyewe, lakini pana na riwaya nyingine Ibn Abbas anasema Ahlul Bait wake za Mtume katika Suratul Ahzab aya 33. Lakini mkumbuke alianza kunadi masokoni kusema jamani, ye wakusudiwa Ahlul Baiti sio wale wake za Mtume. Alikuwa nani? Ikrama. Ikrama alikuwa ni mtumwa wa nani? Wa Ibn Abbas. Huyu Ikrama huyu Ikrama huyu, yeye na besti yake, palikuwa pana watu wataalamu sana wa kuweka hadithi kama inavyotajwa katika hiki kitabu hapa. Nitakitaja muda sio mfupi, lakini kitabu Tahdhib at-Tahdhib juzu ya 10 kurasa 271. Anasema waqala Abu Ubaidillah waziru al-Mahdi qala lil-Mahdi, ameniambia al-Mahdi, ala tara ila ma yaqulu li hadha, yani Muqatila, yule rafiki yake akiitwa Muqatila, anakusudia Muqatil. Muqatil alikuwa na tabia ya Ikrama. Tabia ya Ikrama ni ipi? Muqatil anasema katika hadithi kwamba Muqatil alimwambia huyu bwana al-Mahdi, alimwambia in shi'ta, Wada'tu laka ahaditha fil Abbas, akamwambia ukipenda mimi nakutungia hadithi, nasema hadithi hizi za Abbas. Nasikia vitu hivyo. Huyu ni rafiki yake na nani? Muqatil. Yani yeye akuletea hadithi, asema hadithi ni ya nani? Ya Ibn Abbas. Ikrama si alikuwa afahamika kwa urongo? Hiyo riwaya ambayo yasema Ibn Abbas amesema Ahlul Bait wake za Mtume, tutaiamini vipi? Na kati ilikuwa yule Ikrama akimdanganya kila siku, mpaka rafiki yake na Ikrama akawa na ujasiri kama wa Ikrama, akisema mimi ukipenda mimi kutengenezea hadithi we, nikasema hadithi imetoka kwa Ibn Abbas. Kwa nini akitumia fursa? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mfanyakazi wa Ibn Abbas. Kwa hiyo akiteke advantage kwamba nitasikilizwa kwa kuwa mimi si mtumwa wa Ibn Abbas. Kwa hiyo nikitoka na maneno nikasema amesema Ibn Abbas, watu wataniamini kwa kuwa mimi naishi na Ibn Abbas. Sasa Muqatil naye kwa kuwa huyu Ikrama aliishi na Ibn Abbas akawa ni mrongo wa ujasiri kiasi hicho, rafiki yake naye akarithi Muqatil. Tena Muqatil mpaka akawa tafuta dau sasa kwa watu. Alimpata Mahdi akamwambia, niambie, ukipenda mimi nakutengenezea hadithi, nasema hizi kazisema Ibn Abbas, waonaje? Wewe nitie vyuma tu, nipe hela nikupe hadithi sasa hivi. Kasema Ali Ibn Abbas qala Rasulullah, kutandika kwa sasa hivi. Maana yake angekaa pale pale kama shekhe wetu Shekhe Hussein hapa anapewa hadithi, anaambiwa a'dalu nnasi Husaina au ahad a'dalu nnasi Jumaa au a'dalu nnasi fulani, unapewa tu, anakutungia ana Ibn Abbas qala Rasulullah a'dalu, ukapewa. Sasa Muqatil akamwambia huyo Al-Mahdi, ukipenda mimi nikutengenezea hadithi wewe nikakupa tamu, nikasema zimetoka kwa Ibn Abbas. Sasa ile riwaya Ibn Abbas kapokea riwaya nyingi kuhusu Ahlul Baiti ni wale watano, hadithi ambazo hazina mashaka, hadithi ambazo ni sahihi. Lakini hadithi hii ambayo imepokewa kwa Ibn Abbas ikisema, tizama hadithi ni ndefu lakini mimi naifupisha, sema an Ibn Abbas qala unzilat hadhihi al-aya, imeteremshwa aya hii. Aya gani? Innama yuridu Allah, aya 33 katika sura Al-Ahzab. Akasema imeteremshwa kwa nani? Fi nisai nabii, imeteremka kuwahusu wanawake wa nani? Wa Mtume. Maneno aliyokuwa akinena nani? Ikrama. Sasa hebu tuwatizame wapokezi hawa. Wao wamewekwa na Ikrama, wapokezi sio muhimu, wamewekwa na Muqatil sio muhimu, Ikrama anatimiza malengo yake sio muhimu. Sasa hawa wapokezi, watu wa hadithi, walipopekua riwaya hii wanasema hadhihi riwaya fiha aktharu min afa fi sanadiha, hadithi hii ina matatizo zaidi ya matatizo, ina zaidi ya matatizo katika upokezi wake. Hiyo njia sio salama. Fabaadhu ruwatiha, baadhi ya wapokezi wa hadithi hii majuhulun, hawajulikani kabisa, watu wasiojulikana. Kipindi cha rais wetu aliyepita, kuna watu walikuwa wanasema kuna watu ambao hawajulikani, si maneno yalikuwa Kenya, kuna watu ambao hawajulikani, watu hawajulikani. Maneno yalizidi kwenye jamii hivi, nani ambaye hajulikani? Ukitaka kumpata mpata rais, labda litolewe jina tu, hayupo yeye mwenyewe. Sasa ukisikia watu hawajulikani katika kipindi hicho, ni kwamba jina la tungwa tu, lakini hamna mtu mfano huyo. Yaani mtu huyo ukimtafuta humpati, hayupo kabisa. Sasa wanasema katika riwaya hii pana wapokezi ambao aslan hawajulikani, wa baadhuhum, na wengine katika wao. Kwa kundi la kwanza katika hadithi hiyo hiyo moja pana watu wasiojulikana, lakini katika hiyo hiyo hadithi wa baadhuhum la dhikra lahum fi kutubi rijali wal jarh wat ta'dil, wengine hawakutajwa kabisa katika vitabu vya rijal. Kwa hiyo ni watu ambao vitabu vya rijal havijawahi kutaja majina yao. Sasa riwaya tuichukaje? Kundi la pili, yani hadithi hiyo hiyo moja. Kundi la kwanza wako wasiojulikana, kundi la pili pia katika wapokezi hao watu hawakutajwa katika vitabu vya ulama rijal, vitabu vya ilmu rijal hawakutajwa kabisa, maulama wa rijal hawajui, hawakuwataja katika vitabu vyao.
Lakini wa ba'dhuhum madhkuruna bidha'f, baadhi yao, kundi la tatu tena katika hadithi hiyo hiyo, kundi la tatu wako ambao wametajwa kabisa mdhaifu. Huyu bwana mdhaifu, hadithi yake sio hoja. La, wengine muttahamuna bilkidhbi, wengine wametuhumiwa kwa urongo. Hebu angalia sasa njia yenyewe ilivyochafuka, wasiojulikana humo humo, watu ambao hawakutajwa katika vitabu vya ulama vya ilmu rijali humo humo, watu ambao wametajwa kwa udhaifu humo humo katika hadithi hiyo hiyo, waliotuhumiwa kwa urongo katika hadithi hiyo hiyo. Miongoni mwao ni huyu bwana ambaye anaitwa Yahya al-Hammani, ambaye jina lake rasmi anaitwa Abdul Hamid bin Abdurrahman al-Hammani. Huyu murma bil irjai wal khata, huyu anamsifu katika madhahabu moja, madhahabu za kale, katika madhahabu ambazo hazikubaliki kulikuwa pana madhahabu inaitwa Murji'a. Murji'a ni madhahabu ambayo ilikuwa haikubaliki, ilikuwa ni madhhab ambayo haikubaliki. Sasa huyu bwana huyu Yahya al-Hammani ambaye jina lake ni Abdul Hamid bin Abdurrahman al-Hammani alikuwa ni murma bil irjai, alikuwa katika asemekana katika madhahabu hii ya Murji'a. Katika miongoni mwasemekana katika miongoni mwa itikadi za Murji'a ni kwamba ukishaamini basi hakuna haja ya kuswali wala kufunga wala nini, hakuna haja ya mambo mengine, ukishaamini basi imetosha. Sasa katika zile madhahibu sayyi'a ni madhhab ambazo zilikuwa hazikubaliki, wala watu wake hawakubaliki, wala wale maduati wa madhahabu hizo zilikuwa hazikubaliki. Na pia ni mtu ambaye akifahamika kwa makosa sana, ni mtu mwingi wa makosa. Sasa waqila, na yasemekana huwa min duati almurji'a, alikuwa katika wale watu wa da'wa wa madhahabu hiyo asayia almurji'a, alikuwa katika watu hao. An-Nasai katika kitabu chake yeye akasema laisa biqawi, huyu bwana msimtegemee, hana nguvu yote, hana nguvu yoyote ya kumtegemea katika hadithi. Lakini Ibn Hanbal naye akasema laisa bihujja, kwamba bwana huyu sio hujja. Lakini vile vile ukimtizama Ibn Mu'in naye akasema inna kunna natajannabu haditha, si tulikuwa tunaepuka hadithi zake. Akisema na hadithi ya mtume mtu akikimbia mita 100. Lakini vile vile Ibn Khuzaima naye anasema la yuhtaju bihadithi, yani hadithi za huyu bwana akikuletea maneno huyu bwana akasema amesema mtume, basi maneno yake hawayachukulii. Kwa hiyo waona namna ya kwamba hii hadithi yenyewe yasemekana kutoka kwa Ibn Abbas, watu waliokuwemo katika hadithi hiyo, wapokezi wa hadithi hiyo ni tayari hawakubaliki wapokezi wenyewe. Kisha useme uchukue hadithi ambayo haina sehemu ya kutegemea, ni mbovu mwanzo wake, ni mbovu katikati yake, ni mbovu mwisho yake. Yaani njia yake ni mbovu mwanzo, mbovu katikati, mbovu mwisho, kisha utegemee ukasema wakusudi wao katika Ahlul Bait katika Suratul Ahzab aya 33 wake za Mtume, kwa riwaya hii iliyotajwa na Ibn Abbas. Ni makosa. Kwa hiyo ndugu zangu, darasa yangu hii ni ndefu na itaendelea, lakini kwa leo nituishie hapo, hasa kwa kutaja riwaya hii ya pili ya Ibn Abbas, lakini tutaendelea kudurusu riwaya nyingine kama riwaya ya tatu, riwaya ya Wathila, lakini vile vile pana riwaya nyingine ambazo zimepokewa kama riwaya ambayo inapatikana katika kama riwaya ya Ibn Kathir. Vile vile tutaidiscuss vizuri. Kuna riwaya nyingi ambazo zimepokewa katika mirengo tofauti tofauti, zote tutazitambua insha Allah biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.